Bila shaka wote tunatambua kwamba pindi mtu unapoanzisha biashara, focus kubwa ambayo mtu unakuwa nayo kama mfanyabiashara ni kwamba kuweza kupata profit au faida katika biashara ambayo unaifanya. Na siku zote katika biashara faida hauwezi ukaipata bila kuweza kuwa na wateja ambao watanunua huduma au bidhaa ambayo unaiuza. Lakini sasa kuna watu ambao wanaweza kuwa wanapitia changamoto kwamba ana bidhaa, ana huduma ambayo anaiprovide, lakini mwisho wa siku anashangaa kwamba hakuna faida ambayo anaipokea katika biashara ambayo anaifanya, au hakuna faida ambayo anaipata katika biashara ambayo anaifanya. Bidhaa anazo za kutosha, lakini mwisho wa siku hakuna faida ambayo anaipata. Sasa katika somo la siku ya leo nataka niweze kufundisha misingi minne ya muuzaji mzuri katika biashara. Yaani hii ni misingi minne ambayo mtu ataweza kuizingatia endapo unataka kuweza kufanya mauzo mazuri katika biashara yako na uweze kuongeza faida katika biashara ambayo unaifanya. Sasa misingi hiyo minne ni ipi? Msingi wa kwanza kabisa wa kuweza kufanya mauzo mazuri katika biashara ambayo unaifanya kwamba kujikita katika kujua wateja wako na kuwaelewa. Wewe kama muuzaji, wewe kama mfanyabiashara, moja kati ya jukumu kubwa ambalo unapaswa kuweza kuwa nalo au unapaswa kuweza kujipatia katika biashara ambayo unaifanya ni kuweza kuelewa wateja wako wanahitaji nini katika biashara ambayo unayo. Unaweza kuwa na huduma nzuri, unaweza kuwa na bidhaa nyingi vile vile, lakini kama zile bidhaa haziendani na wateja wako jinsi wanavyohitaji au haziendani na uhitaji wa wateja wako, mwisho wa siku hauwezi ukafanya mauzo mazuri. Lakini katika upande mwingine vile vile, endapo una biashara ambayo umeianzisha kwa kudhani tu, lakini haukuzingatia kuweza kuelewa wateja wako wanahitaji nini, mwisho wa siku hauwezi kufanya mauzo mazuri ambayo yatakusaidia kuweza kupata faida nzuri katika biashara yako. Wafanyabiashara wengi sana kitu ambacho huwa tunakikosea ni kwamba huwa tunaanzisha biashara kwa kudhani, alafu tunapoona kwamba biashara zetu hazifanyi vizuri, ndipo tunaporudi kutafuta msaada wa kuweza kujua nini ambacho unapaswa uweze kukifanya. Lakini kumbe step ya kwanza ambayo unapaswa kuweza kuikosea katika biashara yako ni kuweza kujua wateja wako, lakini vile vile na kuweza kuelewa, kwa sababu unaweza ukajua wateja wangu ni wateja wa namna fulani, kwa sababu tunaposema kwamba kujua wateja wako ni uweze kuelewa kwamba katika biashara yako unawalenga wateja gani au unawalenga watu gani. Sasa ile kuelewa kwamba unawalenga watu fulani haijitoshelezi. Ni lazima uweze kuelewa wale watu, na kuweza kuelewa wale watu ni kuweza kuelewa wale watu wanahitaji gani. Tunapozungumzia kuhusu uhitaji, tunazungumzia kuhusu kwamba wana matatizo gani na yale matatizo yao yanahitaji utatuzi gani. Ndipo uangalie katika biashara yako unaweza ukaprovide kitu gani kwa ajili ya matatizo ambayo wateja wako umegundua wanayo. Hiyo ni msingi wa kwanza kabisa katika biashara yote ambayo utaweza kuianzisha, na lazima uweze kujikita kuweza kuelewa katika swala hili. Namba mbili, jikite sana sana katika kusikiliza na kuzingatia kile ambacho wateja wako wanataka. Yaani kwamba muuzaji mzuri ni lazima aweze kuwa na sikio la usikilivu, uweze kusikiliza wateja wako, kwa sababu katika kuelewa wateja wako, katika kuwajua wateja wako, hauwezi kuwajua wala hauwezi kuelewa bila kuweza kuwasikiliza. Kwa sababu katika masomo yaliyopita nilishia kufundisha nikasema kwamba moja kati ya skills nzuri ya muuzaji mzuri ni kwamba ni msikilizaji mzuri. Nikakupa mfano mzuri ambao unatumika na watu wengi sana kwamba daktari ili aweze kutibu mgonjwa au ili aweze kuelewa tatizo la mgonjwa ni lazima aweze kumsikiliza, kuweza kumuelewa na kumjua mteja kwamba huyu ndio ni mgonjwa. Lakini ili aweze kumuelewa mgonjwa ni lazima aweze kumsikiliza kwa kile ambacho mgonjwa atakuwa anamueleza. The same applies katika biashara. Wewe kama mfanya biashara ni lazima uweze kujiweka katika position ya daktari. Wateja wako ni wewe kama wagonjwa wako. Kwa hili uweze kuelewa nini ambacho unapaswa kuweza kuwasaidia kwa namna gani, ni lazima uweze kuwasikiliza kile ambacho atakuwa anakuambia. Wape muda kuweza kuwasikiliza kuliko kuongea sana, kusudi uweze kujua ni namna gani utawasaidia katika biashara ambayo unayo. Namba tatu, zingatia katika taarifa ulizokusanya kuwapa wateja wako kile wanachohitaji. Katika kumjua mteja wako, katika kumuelewa mteja wako kwa kumsikiliza, kuna information ambazo utazicapture kwa mteja wako. Sasa zile information ambazo utakuwa nazo, jitahidi kwamba katika biashara yako uweze kuprovide kutokana na kile ambacho umeweza ukipata kwa mteja wako. Yaani kwamba usitoe huduma wala usitoe bidhaa kinyume na taarifa ambazo umeweza kuzipokea kwa mteja wako baada ya kuweza kumsikiliza. Kwa sababu zile taarifa ndizo ambazo zitakupa definition au tunasema kwamba ni short profile ya mteja wako anahitaji nini. Sasa ni lazima uweze kuzingatia sana sana kwamba kitu ambacho utakiprovide kwa wateja wako ndani na taarifa ambazo ulizo kuzipokea kutoka kwao. Unapoenda hospitali, daktari anapokusikiliza na mwisho wa siku anakuandikia kinote Kile ambacho ndio ukipokea ni kinatokana na zile information ambazo daktari ameweza kuzitoa, na zile information daktari amezipokea kutoka kwako. The same applies katika biashara yako kwamba hata ile service ambayo uta provide kwa mteja wako, hiyo ni service ambayo inaendana na taarifa ambazo ulizipokea kutoka kwake. Unapoenda hospitali, dawa ambazo unazipokea haziendani na kinyume na taarifa ambayo umeweza kuitoa, au haziendani kinyume na taarifa ambayo daktari aliweza kuipokea kutoka kwako. The same applies kwamba zingatia katika taarifa au information ambayo ulipata kutoka kwa mteja wako juu ya uhitaji wake katika biashara yako. Namba 4, kuwa na ufuatiliaji mzuri. Msingi wa nne na mwisho katika muuzaji mzuri katika biashara, muuzaji ambaye anatazamia kuweza kuongeza mauzo na kuweza kuongeza faida katika biashara yake, ni kwamba huwa anakuwa na ufuatiliaji. Idadi kubwa ya wafanyabiashara wengi huwa tunapenda ku close deals, tunapenda ku close sales. Yaani kwamba wewe unapomuuzia mteja wako bidhaa au huduma fulani, ni kama unakata mawasiliano na yule mteja wako, kitu ambacho ni hatari sana, kwa sababu kitu ambacho huwa kinasababisha mwisho wa siku tunaanza kutafuta wateja wengine wapya badala ya kuweza kumaintain wale wateja wapya ambao tulikuwa nao mara au ambao tulishawapa huduma yetu mara ya kwanza. Na hiyo unakuta sababu kubwa ni kwa sababu unakuta tunapowauzia wateja wetu huwa hatuna ufuatiliaji mzuri juu ya huduma ambayo tunaweza kuwapatia, kuweza kujua maendeleo, kwa sababu unavomfuatilia mteja wako huduma ambayo kumpatia, mwisho wa siku inakusaidia kuweza create connection au relationship baina yako na mteja wako. Lakini vile vile kwa upande mwingine unaweza kuwa umefanya prospecting, umetafuta la ni ma prospects, umeongea nao juu ya biashara yako, juu ya huduma ambayo una provide, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu ambavyo havikwenda sawa, akamwambia havikwenda sawa, na ukamwambia kwa bwana, mimi nitafanya follow up au nitawasiliana na wewe baada ya muda fulani. Sasa ule muda unapofika, ni lazima mtu aweze kushaomba unamfuatilia yule mtu wako ambaye kwa jinsi ulivyoweza kumwahidi kwamba utawasiliana naye, uweze kuelewa final decision ya kwake ni ipi, au uweze kuelewa kwamba baada ya kumeng'enywa ile mambo ameweza kuongea, decision yake ni ipi. Sasa katika ufuatiliaji mzuri kwa mteja wako, ni lazima isionyeshe kwamba wewe ni mtu ambaye unahitaji sana kitu kutoka kwake, lakini jitahidi katika follow up ambayo unaifanya, jaribu kuprovide value, licha kwamba lengo lako kubwa ni kuweza kumpata yule prospect aweze kuwa customer katika biashara ambayo unaifanya. Kosa kubwa ambayo wafanyabiashara wengi huwa wanalifanya ni kwamba tunapofanya follow up, asilimia kubwa tuna dedicate conversation zetu kuonesha kwamba tunahitaji kitu kutoka kwao, lakini sio kujionyesha kwamba sisi tunawahitaji wao kuweza kuprovide value, kuwasaidia katika matatizo ambayo wanayo, kiasi kwamba tuna lose customer, lakini vile vile tunapoteza wateja ambao wamekuwa ni potential katika biashara ambayo tunaifanya kuweza kuongeza mauzo yetu, au kuweza kusaidia katika kufanya referrals, kuongezea wateja wengine katika biashara ambayo tunazifanya. Kwa hiyo lazima uweze kuzingatia kwamba katika kufanya follow up kwa wateja wetu au katika ma prospects, we have to be smart, kwamba ule follow up ambao unaifanya, hiyo ni follow up ambayo ina add value, lakini hiyo ni follow up ambayo inamuonyesha mtu kwamba hauko pale kwa ajili ya kupata kile ambacho anacho, lakini uko pale kwa ajili ya kumsaidia ile tatizo ambalo analo. Ni kitu cha msingi sana sana kuweza kuzingatia haswa katika ufuatiliaji mzuri wa prospect ambao unao au katika customer ambao unao, ili uweze kufanya mauzo vizuri. Kwa hiyo hii ni misingi minne ya muuzaji mzuri katika biashara ambayo anaifanya. Cha kwanza, lazima anajikita katika kujua na kuweza kuelewa wateja wake, na katika kujua na kuelewa wateja wake tunaenda katika namba 2 kwamba lazima aweze kusikiliza. Namba 3, huwa anazingatia katika ile usikilizaji wake katika kumuelewa mteja wake na kumjua mteja wake, anazingatia katika zile information ambazo anaweza kuzipata kwa mteja au prospect ambaye anaweza kuwa naye. Namba 4, tunasema huwa anakuwa na ufuatiliaji, aidha ufuatiliaji katika baada ya kuweza kumpatia huduma au ufuatiliaji ili aweze kumpatia huduma mteja wake au prospect ambaye anaweza kumpata katika biashara ambayo anaweza kufanya naye. Kwa hii ni misingi minne ambayo mtu ataweza kuizingatia endapo ataweza kufanya mauzo mazuri katika biashara ambayo unayo. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo, na ningependa kusisitiza kwa wewe ambaye itakuwa ni mgeni katika YouTube channel yetu, usiache kuweza kusubscribe, lakini vile vile kama utakuwa na swali lolote ambalo ungependa kujibiwa, usiache kuweza kuacha comment yako, nami nitakujibu. Naomba utakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Ciao.